Na imani, watoto wangu wangetafuta, wangekuwa natafuta upendo wa mama na wasipate. Bwana apewe sifa. Leo hii kama sio imani ilinisimamisha, hawa watoto ninajivunia kwamba Mungu amenipanua, ameniongezea, hawangekuwa na mahali pa kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu wetu ni wa rehema, alijua leo nitakuwa jinsi nilivyo. Kuna watu ambao wameniaminia wakuwe waje wasaidikie katika mikono yangu. Bwana asifiwe, akaniokoa. Mpendwa, mchana wa leo muombe Mungu, enda tu mbele za Mungu, mwambie akupe, akuongezee imani. Bwana asifiwe. Unapopita, unapoishi katika haya maisha, majaribu si kwamba hayatakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba sasa utaketi chini ukae tu urelax. Majaribu yako yapo. Ayubu alipitia kwenye majaribu mpaka ikafika mahali akailaani ile siku aliyozaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alikaa akaamini Mungu, imani ikafanya kazi ndani yake, na hata kumwamini Mungu, kwa kuwa Mungu alikuja akamuokoa na akamlipa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka kukuambia nini mchana wa leo, my sister, my brother? Katika hiyo hali unapitia, unaona ni kwamba imekuwa jiwe. Bwana asifiwe. Amini Mungu, hakuna jambo lisilowezekana. Inua tu imani yako. Hata kama umekosa mtoto, amini tu. Hana aliamini na akapata mtoto. Kama umepoteza mali yako mchana wa leo unalia, kumbuka Ayubu aliteswa, alipitia magonjwa, akapitia majaribu mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kupitia imani tunamuona alimalizia akiwa mshindi. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, imani, Mkristo bila imani hauna mwelekeo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uko hapo hauna imani, omba mchana wa leo Mungu akuongezee imani ndani yako. Mungu ainue imani ndani yako, na nakuhakikishia kwamba utaweza kushinda hiyo hali. Bwana Yesu apewe sifa. Bartimayo akazaliwa akiwa kipofu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuwa, yani haingejulikana, hakuna mtu angedhani ya kwamba Bartimayo macho yake itafunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bartimayo alikaa na imani, alijua kuna mtu ambaye anaitwa mwana wa Mungu, na akipita mahali niko nitaweza kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa akizunguka akitafuta mahali Yesu anapitia ili aweze, maana alikuwa na imani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaamini ya kwamba akikutana na huyu Yesu macho yake ataweza kuona tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani hiyo shida yako ama hiyo hali unapitia kwa kweli imepita kupotea macho miaka hiyo yote, Bartimayo aliishi bila kuona. Hiyo shida unapitia, nataka ujiite tu kwa mkutano, uangalie ni ya miaka mingapi. Bartimayo kutoka kuzaliwa kwake alikuwa kipofu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alikuwa na imani ya kwamba Yesu akikutana na Yesu mwana wa Mungu, macho yake itaweza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli aliposikia Yesu anapita mahali karibu alikuwa, hata kando na kuwa watu walimnyamazisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kando na kuwa watu walimwambia anapiga kelele, imani yake ilikuwa juu ya kwamba sitaangalia hawa wazee wanavyosema. Hawajui yale majaribu ama ile shida ama hard time nimekuwa nayo wakati nilikuwa sioni. Bwana Yesu apewe sifa. Akainua imani yake, akamuita Yesu mwana wa Daudi, na Yesu akamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia imani iliyokuwa ndani yake. My sister, my brother, Yesu anaangalia imani yako. Bwana asifiwe. Mungu mchana wa leo anapima kiwango cha imani yako. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuletea hali akitaka kupima imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utajuaje kama leo hiyo shida unapitia ni Mungu anapima imani yako? Kwa nini leo usiombe umwambie Mungu, Mungu wangu ninaomba ukainue imani ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukue kama Bartimayo, usiangalie wale wazee wanakuambia wewe nyamaza, unapiga makelele. Unajua wakati mwingine shida fulani, kuna wakati unaendaga kuomba unasikia umefunga macho, unasikia anakuambia hapo kwa shida anakuongelesha, unaombea wewe kwenu ni Umekosa kazi, amini ya kwanza leo ni amini ya kwamba leo ni leo, kesho nitakuwa na kazi. Umetafuta mtoto kwa miaka mingi, amini tu ya kwamba ni wakati huu nimekosa mtoto, lakini kwa miaka yangu ya uzee nitapata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hii ndoa inakusumbua wewe, usiangalie vile mzee anakunywa pombe, usiangalie jinsi watu wanakuambia sasa wewe acha huyo mzee. Inua imani na ujue ya kwamba leo huenda ninalia, kesho nitacheka. Bwana apewe sifa. Mimi huwa nawaambia maisha yangu ni ushuhuda. Yaani hata kuna wakati huwa nakaa hivyo ninauliza Mungu like ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali kuna wakati hakuna